Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Don Mendez, Sallam SK, boss manager mwenyewe wa Diamond Platnumz. Na Sallam SK bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti ka ujumbe fulani hivi ambako kaweza kukatoa Twitter, na haka ka ujumbe bwana kanahusiana na issue nzima za hizi videos connection ambazo kila siku sasa hivi zimekuwa ni desturi. Kila siku zinavuja, kila siku zinazidi kusambaa, kila siku connection zinatoka za watu walio mastaa, lakini vile vile za watu ambao si mastaa. Connection ni video za ngono jamani, video chafu zinazozidi kusambaa na kuvuja kila itwayo leo. So imeshakuwa ni kamtindo fulani hivi ambako kanashika kasi kweli kweli. Kanashika kasi kweli kweli. Na kuna kipindi ambapo Mange Kimambi kipindi app yake ndo iko hot kweli kweli, ilikuwa ina posti sana hawa madude ambako alikuwa amezipa kipengele chake ambacho kinaitwa za kuzimu. So kule watu walikuwa na posti kila siku. Kila siku video chafu zinazidi kutoka na Mange Kimambi alikuwa anaziweka kule. Watu wakawa wanasema inawezekana kuna watu wengine ambao wanakuwa wanafanya kusudi, wanarekodi video hizi ili waweze kupewa pesa na Mange Kimambi, ili Mange Kimambi aweze kuziweka huko kwenye za kuzimu. Unaona bwana. So watu wakafanya kama biashara, na watu wengine pia wakawa wanasema hasa wanaume ndo wanakuwa wanafanya sana hizi biashara. Wanaenda na wanawake wa vipenzi vyao ndani, wakifika wana rekodi, wakisha rekodi anamtumia Mange Kimambi, anapata zake kipunga, maisha yanasonga mbele. Kuna nyingine hivi moja aliweza kuposti jamaa anasema sema su ni kutumia mzigo, kwamba huu mzigo utanipa shilingi ngapi Mange Kimambi nikisha kurekodia. Kwa maana yake ni vitu ambavyo ni hatari kweli kweli. Sasa Sallam Mendez amekuja na kuzungumzia hilo swala kupitia huu ujumbe ambao ameweza kutoa Twitter, na huu ujumbe aliandika jamaa anajiita Julius_MZA huko Twitter, ambapo huyu jamaa alisema kwamba kwa hiyo sasa hivi mnakopa na hela, kwamba mnakopa hela bondi, mnaweka video zenu za uchi, akaweka emoji za kucheka. So Sallam SK huu ujumbe akaja akauposti pia kwenye akaunti yake ya Twitter kutokana na kwamba video hizo sasa hivi zimekuwa ni zinasambaa sana. Kwa sasa mpaka watu wanajiuliza kwamba kwa nini zinasambaa. Ndio maana sasa huyu hapa anasema kwamba labda watu sasa hivi wakienda kukopa pesa ile bondi. Zamani watu walikuwa wanaweka bondi, wanaweka hati ya nyumba, bondi wanaweka hati ya kiwanja, bondi wanaweka pikipiki, bondi wanaweka kitu chochote. Lakini sasa hivi bondi unaweka video yako ya utupu, kwamba bwana kisha zurumu tu basi video ile inapanda hewani. Na hii ni kutafuta tu kwamba why hizi video sasa hivi zinavuja kweli kweli, why hizi video zinasambaa kweli kweli. Lakini kila video ya mtu ambayo inavuja kunakuwa na sababu mbalimbali na sababu zinatofautiana. Kama tuliona Lulu Diva kipindi video zake zimevuja, aliweza kusema kwamba yeye ni kwa sababu yule jamaa waliweza kuachana naye. Sasa baada ya kuachana naye jamaa akawa hakubali ile kuachwa, kwa akawa ni mtu ambaye anamtishia kila siku, bwana atavujisha, bwana atavujisha. Mwisho wa siku Lulu Diva akawa amechoka na nini, so yule jamaa kweli akawa amevujisha zile video. Unaona bwana. Lakini pia tukiangalia Irene Uwoya pia scenario yake ni ile ile, aliweza kupost kwenye akaunti yake Instagram, anasema nimechoka kutishiwa. Anasema ni utaniona, utaniona, nitakuona, kwani wewe umekuwa Mungu bwana, fanya unalofanya. So yule jamaa pia naye akawa ameposti zile video za Irene Uwoya. Kwa jamaa pia inavyoonekana ni kwamba alikuwa labda na by the way Irene Uwoya yeye ilikuwa ni jamaa alikuwa anataka pesa nyingi sana kutoka kwa Irene Uwoya. So mara ya kwanza jamaa akawa amepewa pesa kwa kisingizio hicho kwamba bwana mimi na video zako. Kwa hiyo alikuwa katika mahusiano, mwisho wa siku yule jamaa video anazo, so akawa anamwambia Irene Uwoya na video zako kama vipi mimi niziposti, nipe hela. Kwa hiyo Irene Uwoya akawa anatuma hela, mwisho wa siku akaja akachoka. Baada ya kuchoka jamaa ndo akawa ametuma zile video kwa Mange Kimambi, Mange Kimambi akawa ameziachia. Kwa hivi vitu ni hatari kweli kweli. Watu ndio maana sasa inafika wakati wanasema inabidi watu wakienda faragha Wazime kabisa simu zao. Wazime kabisa simu zao, waziweke pembeni simu zao, ili kinachoendelea mule ndani akiwe ni chao tu. Manake asitoke pale mwingine ana wasiwasi kwamba bwana, jana tulichukua video, zile video ziko kwenye simu ya mwenzangu, sasa zikitoka itakuwaje? Unaona bwana, so ni kila mmoja bora awe safe, ili kila mmoja awe safe moyoni mwake, basi takiwa mzime simu. Yakaja akasema kwamba siku hizi nasikia ndo mchezo huo bwana, nisipokulipa sambaza. Kwamba sasa hivi huo ndo mchezo, kwamba mimi nisipokulipa sambaza. Kwa sasa kwamba kamchezo kakijinga sana hako. Anasema kwamba nikiugua nikashindwa kulipa je? Hapa anasema akiweka video hizo za kwake kama bondi, akiugua akashindwa kulipa je? Ndo mzigo unatoka hewani sasa. Mwingine akaja akasema kwamba wapi huko nipeleke yangu jamani. Akaja akasema wazee wa connection. Kwa sasa kwamba mbona Maslay Queen wataisha mjini. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bado tu Harmonize. Jamani. Akaja pia akasema kwamba nasikia kuna mzigo umetoka pia. Akaja akasema mzigo ushafika Dubai, tunao huku, mtoto shombe shombe anakwenda. Haya bwana, mambo ya mizigo ya connection. Watu wanatoa connection kile itwao leo. By the way ndo hivyo. Jamani, cha msingi ni kuwa waangalifu tu, na nadhani watu wasiwe wepesi kuamini watu. Watu kama wasipokuwa wakiwa si wepesi kuamini watu, nadhani haya mambo yanaweza yakaisha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.